Lukman mwandishi,
Ni mwandishi, yes, kitabu kinaitwa Kikwete Lowassa, urafiki, ndoa yao ya kisiasa na uadui.
na uzuri wa kitabu hiki Lukman ndani ameweka hadithi za wawili wawili wengi sana kutokea kuwa marafiki duniani.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Of course hadithi iliyojitokeza zaidi ni ya Jakaya na Edward, lakini kuna utajifunza vitu vingi sana.
Na Kikwete na Edward.
Wakati tunataka kutoka kupindukia kwenye habari, ulizungumzia vitu sita. Ulikuwa unasema umeweka nini?
Nadharia sita za ambazo zimeleta mgogoro wao, zimeleta huo utofauti wao.
Nadharia sita. Aha.
Ya, kuna hiyo ambayo alikuwa ameizungumzia kidogo Caesar, ni tumeweka ni nadharia ambayo inasema rais wa muhula mmoja, kwamba ni nadharia kwamba Lowassa alimtanguliza Kikwete ili yeye aje achukue urais baada ya muhula mmoja.
Okay.
Sasa hiyo ni theory ambayo sisi tumeichambua, na katika kuichambua inabaki kuwa ni theory kwa sababu Edward yeye katika taarifa dhana, okay, nashukuru zaidi, dhana ni nadharia.
Tutumie neno dhana zaidi, si ndio?
Hiyo nadharia ni kwamba yeye Edward kwa taarifa ambazo tulikuwa tulizikusanya kwa watu wake wa karibu ni kwamba yeye alitafsiri kwamba mwenzie alikuwa anaamini maneno ya Kiswahili, maneno ambayo hayakuwepo, kwamba yeye hakuwa na mpango huo. Lakini kwenye tafsiri ya hiyo nadharia ni kwamba mwisho kabisa Jakaya na Edward wote walikuwa ni binadamu, kwa sababu kuna kama binadamu yoyote, ukisikia kuna mtu anapanga mpango fulani dhidi yako, alafu ukiangalia baadhi ya matendo kama vile yanaenda naendana, mwisho wa siku mnaweza mkaja mkaingia kwenye hitilafu.
Hitilafu.
Na hiyo ilienda mbali, kwa sababu sio tu nadharia kama nadharia, lakini iliingia ikawa ina shake mpaka serikali, kwa maana ya kwamba unajua rais na rais na waziri mkuu wanapaswa kushauriana wakati wa uteuzi. Sasa wakati labda jina la Masoud Kipanya limependekezwa kwamba bana inabidi tumteue kuwa mkuu wa mkoa wa mkoa X, waziri mkuu anamwahi kumpigia simu
Masoud Kipanya.
Masoud Kipanya, anamwambia kitu nimepeleka jina, ukae pale, na ukishafika ukiwa pale wewe unajua mpango wetu. Kwa wewe kunakuwa kuna timu ndani ya timu.
Anatengeneza timu.
Ya kwamba
Wewe unaamini huyu bwana ndio amefanya mambo yote, lakini inawezekana sio.
yes, wewe ukikaa unajua kabisa kwamba jina kumbe kama sio, yani kama sio waziri mkuu, rais asingeniteua. Kwa haya yote yalikuwa yanazunguka kwenye huo mzunguko.
Hayo ni maneno, lakini
Haya ni maneno.
Na maana unasema ni dhana.
ni dhana
Ni nadharia, yes.
Au wewe kama mwandishi umefanya utafiti wa kujua kwamba ni yana ukweli?
Yalikuwa unajua kwenye nadharia pia huwezi kuiweka, huwezi kuidocument mpaka kuna elements fulani hivi uone kwamba zilikuwa zinakaribiana na ukweli. Lakini yote hayo kwa sababu huku mbele mtu na waziri mkuu wake, kwamba unaweza ukauliza watu kadhaa wanakuambia kwamba hicho kitu kilikuwepo, na wakati mwingine sio tu hulka ya kwamba alikuwa anafanya kujiandaa kuchukua nchi, lakini ni yeye mwenyewe tu kupenda kuwa karibu na nani na wateuliwa wa serikalini, kwamba bwana atakupigia simu, mtazungumza, ujiandae, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jina likitoka kule, wewe unajua kwamba bwana mimi Masoud Kipanya bila fulani nisingekuwa hapa.
fulani au fulani na mchango mkubwa.
Kwa hiyo unyenyekevu wako unakuwa zaidi kwa yule ambaye alikwambia kuliko huyu mwingine ambaye ndio mkuu wa nchi. Hiyo ilikuwa ni moja. Lakini kuna nadharia ya pili ambayo tunasema ilikuwa ni hofu ya urais mwaka 2015, kwamba Edward na Jakaya wangeachwa kuwa pamoja, wakaachwa waendelee kuwa marafiki na wafanye kazi pamoja, ingekuwa kuna wakati mgumu sana kumshinda Edward.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima watu wagombanishwe ili ipatikane room ya watu wengine kuona fursa ya kuwa marais baada ya Jakaya.
Kwa sababu ni kama vile tayari mpango ulishajipanga 1 2.
Yes.
Akitoka huyu anakuja huyu.
Yes.
Kwa hiyo hii nadharia ya pili inasema kwamba inawezekana ni ugomvi wa kutengenezwa na kundi jingine nje ya wao.
Yes, lakini sio inawezekana. Kwa namna ambavyo utaangalia kwa sehemu kubwa, nadharia hii ina facts nyingi zaidi za namna ambavyo waligombanishwa.
Ina nguvu.
Kwamba kila mtu ambaye alikuwa anaufikiria urais mwaka 2015 angalau alikuwa na target yake ambayo ni Edward, kwamba baada ya Kikwete Edward atakuwa rais. Sasa unataka kushindana na nani? Lazima ushindane na mtu ambaye unajua kwamba huyu nikimwin moja kwa moja nitakuwa na nguvu ya kwenda kuwa rais. Sasa kwenye hiyo ndio baadaye pia kuna nadharia ya kina Bernard Membe ambao anaingia.
Ya tatu.
Hii ni ya tatu.
Twende kwenye ya tatu sasa.
Yes, Bernard Membe na hii nadharia sasa tumeweka Bernard Membe pamoja na Nape Nnauye ambao zimeingia kwa pamoja kama ni sehemu ya nadharia, kwa maana ya kwamba huyu ilijengwa hofu kwamba baada ya Membe kuwa waziri wa mambo ya nje, ikatengenezwa story kwamba kikawaida, ambayo hiyo story kila mmoja anaijua kwamba unajua mara nyingi anayekuwa waziri wa mambo ya nje ndiye anakuja kuwa rais.
Anayekuwa nje. Maanake ilianza kwa Ben kule.
Yes, kwa mzee Mkapa, ikaja kwa Kikwete. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ukiwa waziri wa mambo, yes.
Kwamba ndio utaratibu.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba huyu Membe anatengenezwa kuwa rais baada ya Kikwete. Na vurugu zilikuwa nyingi sana ambayo ilisababisha, kama unakumbuka pia kwamba mwaka 2012 wakati wa uchaguzi mkuu wa chama kulikuwa mpaka kuna hatua ambazo zilikuwa zinataka zichukuliwe au mkakati wa kumuondoa Kikwete kwenye kiti cha wenyekiti CCM ili asiwe na mamlaka, asiwe na mamlaka ya kusimamia mchakato wa uchaguzi.
Hii nadharia ya tatu inaingiaje kwenye hitilafu ya hawa wawili ambao wamebeba jina la kitabu?
Okay. Hii ya kwanza kwa mfano kama Kikwete, kama kuna nani, hii tunazungumza ni ndoa ya kisiasa.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba kuna makubaliano kabla kwamba huyu akimaliza ataingia huyu. Sasa katikati hapo unasikia maneno yanakuwa ni mengi kwamba akitoka Kikwete ataingia Membe. Wewe unajiuliza kwamba unafuatilia, unakuja kuona kwamba mbona kama haya maneno yana kaukweli fulani. Je, utaendelea kumwamini Kikwete wakati unaona kabisa kwamba kipindi hicho hicho unasikia maneno ni mengi sana yanaendelea?
Okay.
Au unamuona Ridhiwani Kikwete alifanyaga interview kubwa sana akasema kwamba urafiki wa Lowassa na Kikwete wala wao hawautambui kama familia, ila wanautambua urafiki wa Kikwete na Membe. Hii ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na nakumbuka gazeti la Jamhuri ndio lilimhoji na alizungumza hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapata picha namna ambavyo kama kuna mazungumzo gani yanaingia mpaka kwenye familia, nani ni nani. Lakini kwa nini nimemuunganisha na nani na Nape kwenye hiyo? Kwa sababu inakuwa kama inafanana, kwa sababu Nape yeye mgogoro au tofauti yake na huyu Lowassa pamoja na Rostam kama timu ilianza tangu wakati wa uchaguzi wa UVCCM mwaka 2007. Kwa hiyo mchakato ulipokuwa umekwenda vile, Nape alikuwa anagombea mwenyekiti na baadaye alienguliwa. Baada hapo akawa anatoa shutuma nyingi ambazo zilikuwa ni moja kwa moja zilikuwa zinamlenga Lowassa. Na kuna kipindi mpaka UVCCM walimfukuza Nape. Alafu Kikwete alitoa statement kwamba uamuzi wa UVCCM haumvui madaraka Nape ya ndani ya chama. Kwa hiyo UVCCM na uamuzi wao, chama kitaendelea kufanya kazi na Nape. Ikafika baadaye Nape aligombea ubunge Ubungo akashindwa. Aliposhindwa Kikwete akamteua kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi. Kwa kipindi ambacho wewe unaona kabisa kwamba huyu kijana yeye huwa anatoa maneno direct makali, kwa Lowassa, na yeye Nape imani yake ni kwamba hata ukushindwa kwake Ubungo ni kwamba ni nguvu ya hawa watu. Lakini Kikwete anamteua kuwa mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo unasema kwamba hiyo unaiona inatengeneza mpasuko unaendelea.
Tunaendelea. Baadaye akamteua kuwa katibu wa itikadi na uenezi, ambaye inakuwa kama mwenye anakuwa kama msemaji wa chama.
Ndio. Ndio.
Na akiwa pale inakuja nadharia kwamba sasa tunaenda kujivua gamba. Alafu Nape ndio mbeba sauti ya kujivua gamba, anawashuti. Atamkabili Lowassa, atamkabili Rostam. Rostam alipanic akajiuzulu mpaka ubunge. Sasa katika mazingira kama hayo sasa ukiendelea ndio unakuja kuona kwamba kipindi ambacho huyu wewe kwa mfano sasa tunazungumza kama marafiki. Mimi na wewe ni marafiki, alafu huyu wewe rafiki yangu kuna mtu anakushambulia. Lakini kila anapokushambulia mimi naendelea kumbeba huyu. Naendelea kumbeba.
Ndio.
Wakati huo huo wewe ni binadamu. Je.
Lazima utatengeneza tafsiri.
Yes. Na hiyo ndio ambayo ilikuja ikatokea. Na hiyo swala la kumfukuza wanachama nani Edward kwa mfano nimelizungumza sana kwenye hiyo nadharia, mipango ambavyo ilivyokuwa. Katika hatua za mwisho kabisa kila chama kilikuwa kikiamua kumfukuza wanachama, Kikwete ndio alikuwa anazuia. Kila akitaka kwenda kumfukuza vikao vinaandaliwa kabisa kwamba bwana sasa huu ni wakati mwafaka Edward wa kumfukuza wanachama.
Au kumfukuza nani?
Kwa sababu hiyo ilikuwa ilianzia pale ambapo walikuwa wanasema wanakwenda kujivua gamba. Kwenye hiyo bahati nzuri Nape amekisoma kitabu. Siku moja alinipigia simu akaisoma hiyo, akanipigia akaniambia hivyo vyanzo vyako ni nini? Nikamwambia kwa hiyo nataka kujua vyanzo vyangu. Kwa sababu mimi nimeshangaa sana kwa sababu kuna hivi vitu, kuna kitu umekiandika humu ndani, tulikuwa tunajua watu watatu tu. Hawa watu wengine siwezi kuwataja. Tulikuwa tunajua watu watatu. Wewe unashangaa umejuaje? Kwa sababu ulikuwa ni mkakati ambao ulikuwa ni maalum kabisa wa kwenda kumfukuza Edward wanachama. Lakini wamefika kwenye kikao, Kikwete akabadilisha ajenda zote. Sasa mwishoni wakairudisha tena ile ajenda. Akaambia hiyo tuisubiri kwanza, akafunga na kikao. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa inakuonyesha kwamba kuna watu walikuwa na kiu kubwa sana ya kumuondoa Lowassa mapema, lakini Kikwete yeye alikuwa anaendelea kumlinda.